Okay, leo hapa ninatamani kukupa uelewa kidogo ama ufahamu tunapozungumza laana ya Torati. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, maandiko yanasema naye Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Na kama unaelewa vizuri zaidi, huu ni mwendelezo wa somo letu la kwanza. Tulikuwa na part 1 ya kuangalia neno kukombolewa ama neno komboa, alitukomboa, mlikombolewa. Hiyo ilikuwa ni part ya kwanza. Huu ni mwendelezo. Alitukomboa kutoka wapi? Alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Na leo niko hapa kukupa angalau mwangaza kidogo sana kuhusiana na hasa Biblia inapozungumza laana ya Torati. Tulikombolewa kutoka kwenye laana ya Torati, ama inamaanisha nini? Nianze kutafsiri neno lenyewe laana ya Torati. Nikianza na neno laana, simple definition ya neno laana, maana nyepesi kabisa ya neno laana tunasema kutokustawi, kutokuendelea, kutokuchanua. Nikizungumza maneno yao utanielewa zaidi. Laana ni kinyume cha baraka. Aliyebarikiwa tukimgeuza tunasema ni amelaaniwa. Kwa hiyo kinyume cha baraka ni laana. So tukizungumza huyu mtu kalaaniwa, maana yake hana baraka, hana kustawi, hana kuendelea, hana kuchanua, hana kupendeza, hana ndani yake. Kwa hiyo tunapozungumza laana ni kutokustawi, kutokuchanua. Lakini neno la pili ili itimie laana ya Torati ni neno Torati. Torati imetokana na neno la Kiingereza tola. Tola ndo tunapopata neno Torati. So Torati tafsiri ya kwake tunasema ni sheria, na sheria Kiyahudi unapozungumza Torati unamaanisha vitabu vitano vya kwanza vya kwenye Biblia ama vinaitwa vitabu vya Musa. Hapa tunazungumzia kitabu cha Mwanzo, tunazungumzia Kutoka, tunazungumzia Hesabu, Mambo ya Walawi pamoja na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Vitabu vitano vya kwanza vya Musa ndivyo ambavyo tunaviita Torati. Kwa hiyo tunavyosema laana ya Torati, maana yake ni laana iliyotolewa baada ya wana wa Israeli kutokwenda sawasawa na sheria, kutokwenda sawasawa na maagizo ambayo Mungu alimpa Musa wana wa Israeli watembee katika hayo. Hiyo ndo tunaiita laana ya Torati. Na nikitoka hapo ninaweza nikakupeleka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Maana yake pale hizo laana ndo unazoziona. Nikisema Kumbukumbu la Torati 28, watu wengi tunakimbilia sana kwenye baraka. Ni kweli kabisa, kwa sababu Kumbukumbu la Torati 28 maandiko yanasema ikiwa leo kama utaisikia, utaitii maagizo ya Bwana Mungu wako anayokuagiza leo, hizi ndizo baraka ambazo zitakuja kwako. Hiyo ni sehemu ya kwanza, Kumbukumbu la Torati 28. Unakuta pale Mungu anasema nitakubariki utakapoingia, nitakubariki utakapotoka, kazi ya mikono ya kwako itabarikiwa, kapu la kukandia unga wako litabarikiwa, uzao wako utakuwa kichwa na si mkia, utakuwa wa kwanza na si wa mwisho. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya baraka. Lakini ukienda mistari ya kuanzia 50 na unakuja kugundua Mungu ana turn upside down, anabadilisha, anasema ikiwa leo kama usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kutenda na kuenenda sawasawa na kile alichokuagiza, na hizi ndizo laana zitakazoambatana na wewe. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati imebeba vitu vikubwa viwili. Kumbukumbu la Torati 28 imebeba baraka za mtu kutembea sawasawa na Torati, kutembea sawasawa na sheria ya Musa. Lakini sehemu ya pili ya Kumbukumbu la Torati 28 imebeba laana ya mtu kutokutembea sawasawa na sheria ambazo Mungu alikuwa amempa Musa. Sasa ukisoma vizuri utakuja kugundua zile laana zinazungumza kwamba Mungu atatia magonjwa aliyoyaweka Misri. Utakuja kugundua Mungu anazungumza habari ya kwamba watapanda lakini hawatavuna. Utakuja kuzungumza Mungu anawaambia kwamba ni kweli mnatembea katika namna ya mwili lakini rohoni mmekwisha kufa. Kwa hiyo tunapozungumza laana ya Torati kutoka kwenye wa Kumbukumbu la Torati 28 utakuja kugundua laana zinazotajwa pale tunazigroup kwenye magroup makubwa matatu. Tunaweka kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza tunazungumza laana Ya umasikini, laana ya umasikini, kwa sababu unaona Mungu anatamka pale ya kwamba watalima, watavuna. Mungu anatamka ya kwamba pale kuna vitu watavifanya vitakuwa na matokeo. Lakini cha pili tunakuja kugundua kuna laana nyingine pale inatamkwa, laana ya magonjwa. For the first time nilisoma Biblia nikaja kugundua bawasili imetajwa ndani ya Biblia, ni miongoni mwa magonjwa ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kwa sababu hamkuenenda sawasawa na hii sheria nitaachilia magonjwa. Kwa hiyo kuna laana ya magonjwa, lakini kuna kitu kingine cha pili pale, laana ya kifo cha kiroho, kifo cha kiroho. Na hapa itanipasa kukaa kidogo niongee kidogo kuhusiana na hii kitu ya kifo cha kiroho. Tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, miongoni mwa maelekezo ambayo Mungu alikuwa akimpatia Adam, alimwambia Adam jambo hili, akamwambia miti ya bustani hii yote mnaweza kula isipokuwa mti wa katikati ambao ndani yake una ujuzi wa mema na mabaya. Ukila matunda ya mti ule hakika utakufa. Na sisi sote ni wasomaji wazuri, tunagundua kwamba Eva alienda alichua matunda ya mti ule, lakini wewe ni shuhuda na mimi ni shuhuda pia. Huoni Biblia ikisema kwamba baada ya Eva kula tunda akafa? Huoni iko kitu? Sasa mimi kwa mawazo yangu nilivyokuwa nawaza, nikasema labda Mungu alikuwa anatamani Eva na Adamu wafe sare sare, kwa sababu Eva alikula matunda, lakini huoni Biblia ikisema akaanguka chini akafa? Huoni iko kitu?